Basi wanaita Mastermind, na sasa ni sehemu ya 33. Tunazidi kusogea mbele zaidi sambamba na wako Mekdiji mitamboni, tupo sambamba na tunazidi kukupa burudani zaidi. Ili pia bila kusahau tupo sambamba na ujamaa wanamuita La Baba Boy Studio ndani ya pale Moshi, akizidi kuwakilisha kwa huduma bomba za movie kama flash disk, memory card, card reader, extension cable na vitu vingi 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 vinapatikana pale kwa ujamaa wanamuita La Baba Boy. Anazidi kuwakilisha vyema zaidi ndani ya pale Moshi kama kawaida, kila siku na kila muda, jipatie vilivyokwenda shule zaidi. Lakini pia anajaza na kuuza gesi za aina zote, utampata pale ndani ya Moshi, Matindigani, Pasua sokoni na baadhi ya maeneo mengine makubwa zaidi. Jamaa anapozidi kutetemesha ni La Baba Boy kutoka ndani ya pale Moshi kama kawaida. Movie kwa jumla na rejareja utakuwa ukizipata pale. Basi tusonge mbele katika sehemu inayofuata zaidi, na sasa ni sehemu ya 33. 33 katika picha wanaita Mastermind, sambamba zaidi na Make Rija mitamboni kutoka mitaa ile ile ya Kings Voice Entertainment Next Level Studio kama kawaida. Tupo sambamba yera. Basi tuna mzee mzima bwana Dismas Liz kutokea ndani ya pale Nkihungu Dodoma, lakini pia tuna WGS kutoka ndani ya pale Ifakara ndani ya Morogoro. Lakini pia bila kusahau tuna mzee mzima wanamuita Afande Ngumoni kutoka ndani ya kule Katoro Geita, na wengine wengi zaidi wanaozidi kuwakilisha na wanaozidi kutoa burudani zaidi kwa watu katika mikoa tofauti tofauti. Pale Moshi tuna mzee mzima bwana DJ Charles Studio, lakini pia tuna mzee mzima bwana BM Telefoni kutoka ndani ya pale Arusha. Tuna DJ Nasoro kutoka ndani ya pale Manyoni Singida, lakini pia tuna Sula Studio kutoka ndani ya pale maeneo ya Singida pia. Basi tunakwenda kusonga mbele na sasa ni katika sehemu ya 33. Picha makini bomba wanaita Mastermind sambamba zena na Mac DJ. Twende sambamba 33, tulipoishia ndipo tunapoanza sasa.
刚得到消息，并派
Profesa Leibang leo aliamua kuleta taarifa hizi mbele ya timu hii ambayo kwa sasa ndio inaofanya kila aina mpango kuhakikisha kwamba anakwenda kukamilisha la suala ambalo aliliweka mezani, kuhakikisha kwamba kiongozi wa Kichina
接下车呀，
狗皮膏。
anakwenda kuingizwa katika mikenge, anaingizwa upande wao. Sasa watatumia nguvu gani?
当时
Watatumia plani gani? Ni swala la mimi nawe kukaa chini na kutazama ni yapi anakwenda kuchiri.
是怕惊着他们，
Halawia kulingana na jinsi nilivyokuambia, kwanza tengeneza mazingira.
死咱手里。
Tafanikisha kutengeneza mazingira na amini mambo yote nakwenda kuwa barabara zaidi
难道留下来欢迎？
你这
na hautoamini katika macho yako.
再撤了，那你爹他咋办啊？
打住啊！他跟你们是一家人，跟我不是。
Sasa yule msafirishaji wanamuita Legion.
不用担心，小庄就是耍耍嘴皮。
Legion aliamua kuweza kuweka msisitizo katika ile swala kwa sababu cha kwanza wanavyovifanya kijumla,
你不了，平时可能少少。
wakiweza kusadikika kwamba ni wao, inamaanisha kwamba maisha yao yatakuwa hatarini.
这么久，
Kwa hiyo kuna kila sababu ya kupanga mipango iliyothabiti, sio mipango ya kukurupuka mwisho wa siku
安娜，
他离家
wakajikuta wanajiingiza katika matatizo peke yao.
可半个月没回来，我就托人。
Mzee anasema kwamba mipango ikae vizuri katika mazingira fulani, kama ni mavazi, kama ni sehemu ya chumba kilicho wazi, tutajitahidi kupata hivyo vyote, lakini kikubwa mipango ikae vizuri, tufanikishe ni swala vizuri, tusije tukajiingiza matatizoni. Sasa
小庄，你能别冲动，坐下来听我说吗？
别给我，
Legion alimfuata mzee mzima bwana Zabo. Anamwambia sasa, wewe ukizira kukaa na babako karibu, ukizira kufanya kazi na babako, nafikiri nini kinachofuata?
我心里
你上课
Inamaanisha kwamba umemchukia babako, ni kwamba hutakaa uzungumze naye tena.
很危急。
Hebu acha mambo ya ajabu bwana, rudi ka confess mbele za babako, omba msamaha. Japokuwa amekukosea yeye, lakini unatakiwa kuomba msamaha, yule ni babako. Isingelikuwa wewe leo, isingelikuwa yeye leo, wewe usingelikuwa hapa. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kusogea mbele za babako na kumwomba msamaha. Jamaa hataki kabisa kusikia habari ya baba. Kuna jambo kubwa ambalo babake aliwahi kumfanyia hapo zamani.
小赵，是我觉得你疼你啊，
Kaambia nisikilize Zabo. Unajua katika maisha hakuna kitu kizuri kama heshima.
Na ukiwa ukijua kwamba babako na mamako ndio Mungu wako hapa mbingu, hapa duniani. Kwa hiyo inakubidi uwaheshimu.
看来都很佩服。可是站在小
Jamaa anazidi kumshauri kule Zabo, lakini pia wakati huo binti alikuwa yupo sambamba na baba. Ambia baba usilie, na mimi nitafanya chochote kile ambacho kitamfanya Zabo arudi kwako na mrudishe upendo ule mliokuwa nao awali. Mimi nitafanya kitu, nitazungumza na Zabo, ataniambia tu na atakusamehe. Mtakuwa mkizungumza kama jinsi mlivyokuwa mkizungumza zamani.
说起这一点，跟小庄挺像的。
Nitajitahidi kwa uwezo wangu wote na kwa akili zangu zote nihakikisha kwamba unakwenda kuzungumza na mwanao katika hali yoyote ile.
母丢了，父带我
这么说，你的养父在中国生活过，那么你养父收留你，
Sitofikiria
3岁，那时候我们
kama nitashindwa kuweza kumsaidia Zabo apate kuweza kuzungumza na babake.
这个失败之怎么了，高博？
Nipe muda na uniamini pia. Haitopita usiku wa leo. Nitatafuta namna yote kuja kuzungumza na Zabo moja kwa moja, kumleta kwako kwa ajili ya kukutaka radhi.
也像
Haya basi, nashukuru katika hilo. Utakuwa umenisaidia kwa sababu kwa sasa siishi kwa amani kulingana na mambo ambayo yapo na mambo ambayo yamejitokeza.
当初我钱给妹妹治病，
Wakati huo jamaa anasema kwamba nimekuwa ni ngumu sana kumsamehe baba kulingana kwa yale ambayo ameweza kunitendea. Mamangu alipoteza maisha, niliishi maisha ya tabu sana.
我想你爹
Anasema haijalishi, yule ni baba yako tu.
他自己的苦衷。
这事儿也就算了。
Kaambia najua ni babangu pia,
我娘咽气那会儿，
lakini ninapojaribu kukumbuka mateso, shida nilizopitia kipindi nikiwa mtoto mpaka nakuwa mtu mzima sasa hivi, ni bora nisingelikuwa na baba nikajua sipo na baba, lakini kuwa na baba ambaye najua kabisa hanipi huduma.
给他的信明明没这个家
Hii kitu inanumizaga moyo sana, inanipa wakati mgumu pale ninapomuona.
啊！
Naona kama alikosa kusimama kama baba.
为自己开脱。
Kwa nini mnataka kunisababisha nipatane naye wakati najua kabisa alishakwisha kunitenga?
状况吧，
Kaambia hapana, usiwe na hasira. Hamna haja ya kuwa na hasira. Jambo kubwa ni maelewano, na ukaelewa ni kipi ambacho kinafuata, basi utafanikiwa kwa kila jambo.
小庄，看看你爹，你看看他现在的样子，他这些年一定吃了不少苦，
Mimi sifikiri kama ni jambo jema kuweza kugombana na baba, lakini pia sifikiri kama ni jambo jema pia kushindwa kusikiliza kile ambacho babako anakuambia, kile ambacho babako anakitaka. Kwa hiyo kikubwa kuanzia sasa, jaribu kusahau yote na ujaribu kukaa upande wa babako.
你知道吗？
Yawezekana ukapata thawabu hata kwa Mwenyezi Mungu, ukapata baraka.
没有回过家，我那是
Tai kazi ambayo unaitenda ukaitenda kifasaha zaidi, kama utataka kubarikiwa na baba. Kwa hiyo kikubwa kuanzia sasa, na kuomba tafadhali, rudisha moyo wako nyuma, jipambanue, waza, kaa chini, tuliza akili, upate namna gani ya kuweza kwenda kumwomba babako msamaha. Mrudiane, mrudishane ule upendo wa dhamani. Jamaa alielezwa maneno magumu kidogo, unajua tukisha kuisha kuwa na roho mbaya, sasa ukielezwa maneno ya faraja kama hayo, basi yanakukatisha tamaa.
咱们还是先，他现在，
Basi turudi katika meza mazungumzo baina ya Profesa Leibang akiwa sambamba na Chen Zitai.
你想从庞大海手里头
Aliletewa mpango madhubuti, mpango ambao atautumia, mpango ambao utasaidia ili swala likae vizuri na lisilete varangati la aina yoyote ile.
因为他太了解我们了。
可同样的，我们对他也很了解。
这话什么意思啊？
这话的意思是，东哥应该已经有。
Sasa kinachofuata ni nini? Bado anazidi kujadili.
周，
Sasa Chen Zitai
以你的了解，
anasema hivi,
佳木斯警务处的人会认识
kwa sasa wakati tuliobaki ni wakati mfupi sana. Sasa binti wetu tutakuagiza katika chumba ambacho mzee ameamua kuweza kukitoa, utakwenda kutazama ukubwa na namna gani ya kuweza kutengeneza bonge moja la ofisi pale.
关系的不，
Halafu mimi na Shugnia tutatoka, tutakwenda kutafuta namna gani ya kuweza kumwarasi
你不会是？
钱。
au kumkamata Huyu kiongozi wa Kichina.
接走潘大
Na mwisho tutamleta katika ofisi ambayo utakuwa umeweza kuitengeneza. Alafu mheshimiwa, wewe utavaa kama vile jenerali wa Kijapani, kiongozi mmoja wa Kijapani mpya ambao umetia timu katika eneo hili, ili huyu mtu asije akasanuka ni kipi ambacho kinaendelea.
太危险了。
Kwa hiyo tutatengeneza bonge moja la ofisi.
也不能够。
Shakwisha kutengeneza bonge moja la ofisi, kila mmoja atasimama wakati wake. Mimi na Shuknia tutatoka hapa kama polisi wa Kijapani, tutaelekea katika kambi ya Mjapani na moja kwa moja tutachukua information na kumchukua kiongozi.
什么办法？
Na baada ya kuweza kumchukua kiongozi, tutamleta katika ofisi ambayo binti atakuwa ameweza kuitengeneza.
在剧团里，
Sasa binti akaja moja kwa moja katika chumba ambacho alikuwa ameweza kuagiziwa. Afika hapa akakuta mazingira mazuri. Alipotazama hapa akapiga mahesabu ramani, ni wapi itakaa bendera ya Kijapani na meza ya kiongozi itakaa wapi.
曾经在警务厅的办公室最了解办公室，
Alipotazama kwa makini binti aliweza kujua kabisa nini kinachoweza kuendelea. Chumba hichi hapa kizuri kabisa, kimekaa mkao. Pale pana meza, kiti kitakaa hapa, meza itakaa hapa, bendera ya Kijapani itakaa pale. Mtoto atakayeingia hapo ataona ni bonge moja la ofisi ya Kijapani. Hiyo ni taswira binti ameweza kuiangalia na kuweza kuichukulia. Ina maana kwamba mission sasa ndio inaanza. Mission number 1 inaanza namna hii.
请要
Ya kwanza shakwisha kupata room ambayo ataifanya kaa vile chumba.
同志，剧团里
Ya pili sasa wanafanikisha masuala ya mavazi ili kuweza kuvaa uhalisia zaidi na kufanikisha ishu wao kwa ukamilifu wa 100%.
这两义务
Sasa tayari chumba ameshakwisha kukipata. Mavazi pia wanayo, mavazi ya Kichina lakini pia mavazi ya Kijapani kwa ajili ya kukamilisha kitu kimoja. Twende sawa mzee.
证件，
Lakini pia alitafuta vitambulisho bandia pamoja na barua feki.
你模仿小泉清
Hasa hizo tutazitumia katika mission yetu ya siku hii ya leo.
自己可能都看不出来。
Kaambia kiukweli yani mnafanya kazi kwa ufasaha.
车怎么样了？
成了，免啊。
Yani mnafanya kazi kwa kulenga kile ambacho tunakihitaji.
老谭，你找我，
对，
Vipi tayari? Anasema ndio.
购清单，您看看。
Nafikiri tatu tulishakwisha kufanikisha na barua pia, na pia tulishakwisha kufanikisha na baadhi ya vitambulisho.
我去安排。
Vitambulisho kwa ajili ya wafanyakazi ambao watakwenda kuifanya kazi hii.
他可是这次任务中的重中之重。
放心吧，小张这孩子机灵着呢。
Mheshimiwa anasema kweli mmejipanga. Vijana wangu mna akili kweli.
好的。
Na katika hili kweli nimeamini kwamba tunaweza kufanikisha hili swala kwa 100%. Wanaweza wakafanikisha. Sasa walisubiri mpaka majira fulani hivi, kagiza giza kameshakwisha kuingia sasa.
敌小泉清马上面见，
Shuknia akiwa sambamba zaidi na mzee mzima bwana Chenze Tai wanaanza mission namba 1 mzee.
从警务
Namba 1 alikukamata kiongozi wa Kichina moja kwa moja kuweza kumpeleka katika sehemu ambayo ameiandaa kwa ajili ya kazi yao binafsi. Sasa ngoma linaanza namna hii mzee.
胡同。
Chenze Tai anamwambia kuwa makini. Hakikisha unakuwa makini pindi unapoweza kuendesha baiskeli, sawa? Akamwambia sawa mheshimiwa, usijali. Sasa binti kama kawaida alimwahidi mzee Profesa Liban ya kwamba hakutafika usiku kama hajasuluhisha hili swala.
我到
Sasa binti amemfuata mzee mzima bwana Zabu. Na bwana hasira kinyama.
生智的窜到舞台上，
Kama sasa nataka nikwambie kitu kimoja tu ambacho cha muhimu sana ambacho kinastahili kukueleza.
子抓走了。
Nini tena?
护你那不是应该？
Mimi sipo tayari kusikiliza lolote lile.
你喜欢我？
Kaambia hata kitu kizuri cha mapenzi utaki. Sitaki. Binti alicheka kweli yani.
你平常不是挺能说的吗？
Kwa hiyo ni kwa sababu ya hasira au ni kwa sababu gani?
还闹
Sasa sitaki tu sitaki.
你呢？
Basi come on, come on, ngoja kwanza nikupatie kahawa. Patie kahawa, nafikiri kichwa chako itazimuka sasa. Utakaa poa.
啊？
Hayo unajua
就是感觉见到你挺开心。
kiukweli bwana, mimi nikwambie tu ukweli yani.
你说这到底啥？
Napokana kufikiria habari ya babangu, yananiumiza sana akili.
我也弄不明白。反正啊，见到你，
Wakati mwingine nahisi kama vile alininyima haki fulani hivi. Ningelisoma leo nisingelikuwa nateseka hivi.
我见
Ndio sababu nikimuona huwa naumia sana.
到哥哥一样。
Anasema bwana, usitengeneze kisasi na baba.
那我这个哥值得吧？
Anasema ndio, haiwezekani, lakini mimi nimeamua kutengeneza kisasi naye.
说，
Kama mboayo na iwe mboayo tu.
可这一路上你对我那么照顾，我真的应该好好感谢你。
Sasa kingine ni ambacho ningependa nikwambie, hebu kwanza patana babako, zungumza na babako. Mambo mengine yote unayoyahitaji hakika utayapata kama utakuwa na amani na watu wanaokuzunguka.
你要是回苏，还会
Mojawapo babako, tengeneza kwanza amani naye, akuamini na amini kile ambacho unakifanya. Hapo ndipo utakapoweza kufanikiwa kuweza kutengeneza mengine na mengine na mengine na mengine zaidi.
你别忘了，我也是中国人。
Binti alizidi kumsihi Mheshimiwa Bwana Zabo azidi kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea, ili atakapoweza kuelewa nini ambacho kinaendelea, amini ya kwamba ataweza akamsahau babake na kuweza kusahau yale yote ambayo babake ameweza kuyatenda huko nyuma.
找我肯定
我真有一个任务要交给你。
Nafikiri nimezungumza mengi sana, lakini wachache waliweza kuyasikia na hakika utakuwa umeweza kuelewa. Sasa nataka nikuchukue nikupeleke kwa babako. Unaweza kwenda na mimi?
不说一个
Nasema yani hata unichinje siwezi nikaenda.
不反悔
Twende, amka, amka, twende, twende.
啊？
Eh? Wapi? Wapi? Amka twende. Twende hivi. Akamchukua Zabora mtukokota haraka na upesi.
喂，
Unanipeleka wapi eti wewe?
谭小姐，东西都
Ndio mheshimiwa.
行，
Nafikiri tayari, akamwambia ndio tayari, nafikiri mazingira yote tayari ukishakwisha kuyatengeneza. Kila kitu kipo barabara zaidi. Sasa kuna vitu ambavyo aliviweka katika masanduku na wakawa wamempa mheshimiwa Chali mmoja anafanya nao kazi moja kwa moja, kuna sehemu anapeleka. Basi binti katoka pale akaja moja kwa moja katika upande wa pili, kafungua mlango akaingia katika jumba moja, ni jumba moja la kawaida. Binti akaingia zake ndani huko. Inaonekana kuna mazingira fulani fulani si rafiki sana. Kumechoka choka, kuna milio ajabu ajabu, alafu pana utulivu wa hali ya juu. Na inamaanisha kwamba hakuna mtu yoyote aliyopo hapa. Basi akaingia ndani kabisa. Sijajua amefuata nini hapa, lakini twende sambamba, utaelewa zaidi na utajua amefuata nini. Binti alikuja moja kwa moja akafungua dirisha la juu kabisa, na mwisho akachukua kitambaa na kuweza kukihamisha upande kuweka upande mwingine. Ni moja kati ya ishara na ni moja kati ya kitu ambacho kimetegwa hapo. Kuna jambo linafanyika. Sasa tunakuja katika upande wa pili kwa Profesa Liban. Profesa Liban karudi zake kakaa hapa. Mawazo yanamuumiza kichwa kulingana na hali ambayo mtoto wake anamfanyia. Mtoto hataki kuelewa swala la msamaha wala hataki kusikia jambo lolote la kumsamehe baba kulingana na mambo ambayo alikuwa ameweza kumtendea. Mara ghafla binti huyo hapa kamleta.
我你
Unataka unipeleke wapi? Nikakae pale na baba.
不是挺行你就不行，
Akasema sasa unataka kukimbilia wapi? Ndio nataka kukaa na baba. Akamwambia siendi.
想让我跟他学啊？
Yaani siwezi niende kakaa na yule baba hata siku moja. We, hebu acha usizungumze.
不说还不。
Ni babako eti. Anambia ndio ni babangu najua hilo.
但除了这个，
Lakini siendi kukaa naye. Twende, twende.
求你了，
Niache tu, niache. Niache mwanamke. Nye. Mzee kasimama mzee.
你对爹有怨气可以，
Ni nini mnachojaribu kuweza kupiga kelele wakati kama huu?
你想怎么抓都行。
Achana naye kama amekataa kutubu au amekataa mimi nimuombe radhi. Kama amekataa achana naye.
打小你就逼着我练，
Hayo sio usitumie ubabe ukifikiri labda mimi naweza nikabadili mawazo. Siwezi nikabadili mawazo hata dakika moja.
宝多好听啊！
Na siwezi nikafanya chochote uamuzi wowote hata dakika moja.
小庄啊，那充其量是个艺名，不是你脑子怎么想的你？
小猪，
我是让你子承父业，咱不说这个，就排练这一次。
子承什么父业？
Anasema utabaki kuwa kama mtoto tu. Huwezi ukanizidi, huwezi ukanifanyia chochote.
儿啊，
Nisikie.
要是成了，
Unajua mzazi ni mzazi, na siku zote tabaki kuwa kama mzazi tu.
也给你煮喜欢吃的，
Tena sasa hivi ukicheza na kuchapa bakora, kaambia huwezi nipiga.
谁稀罕？
Sasa ishakuwa mtu mzima, kaambia wewe wewe wewe.
给你逼的是上脸，是不是？
Unabisha? Unakataa?
我就不相信
Yaani wewe ni mtoto tu bado kwangu.
Wewe bado ni mtoto kwangu tu, sasa subiri uone. Kachukua fimbo. Hey, baba.
你还是个抗联。
Akamwambia ni mtoto mdogo sana kwangu, bado hujakuwa kiasi cha kunipelekesha. Njoo hapa sasa nikuonyeshe. Hey, baba, baba, samani baba. Baba mzee ana kamwinda mtoto, njoo sasa. Si unaona ananipiga? Tokea nikiwa mtoto alikuwa ananipigaga hivi hivi, ndio maana simpendi. Kaambia sasa, yani ukiendelea kuleta tabia zako za kujipandisha ukafikiria kwamba labda sisi nitakuchapa njoo hapa. Ah, jamaa katafuta njia mzee. Wewe nani wa kupigwa? Akaamua kusepa kuyeya. Sasa turudi huku mtaani pale ambapo binti alikuwa ameweza kuweka kitambaa, inaonekana kuna mtu kuweza kuingia katika eneo hili, kavalia mavazi meusi. Ni nani sasa huyo? Alikuwa sio mwingine bali ni mkali bwana Long Tai, wanamuita Long Che. Sasa Long Che anaingia hapa ndani, shangaa kukutana na ngoma nzito.
从哪儿？
田先生。
Alikuwa sio mwingine bali ni binti wanamuita Su ya Juna.
你找
Alikuwa ameweza kutia timu katika eneo hili. Sasa anataka kuzungumza na nini na mzee mzima bwana Long Che.
朱贵，
Hapo sasa ndipo palipo na kimbembe na kizaazaa, kwa sababu binti mwenyewe anaonekana kuna asili fulani hivi ya usaliti anayo, japokuwa amejificha, lakini ana asili fulani ya usaliti.
飞鹰。
360行，行行出状元。
我不想当状元。
Sasa baadaye jamaa aliamua kuweza kukubaliana na matokeo, na sasa wanamfundisha mbinu kulingana na mission ambayo alikuwa ameweza kuipanga.
是360行，361。
Chele anatakiwa aweze kuwa moja kati ya afisa mkubwa tu wa Kijapani ambaye atashirikiana vyema na babake. Kwa hiyo ni lazima kwanza watengeneze urafiki, ile hali ya kibifu ambayo alikuwa nayo kwanza itoke, ili wafanikishe kufanya kazi pamoja.
叶本想，你此生
Anambia mwanangu, nishukuru kweli kwa 100% kwa kile ambacho umeweza kukifanya. Umefanya uamuzi mzuri sana kukubali kunisamehe na kuanza mambo mapya.
都要有胆量。
Na mimi na hakika nitalinda hiyo heshima ulionipa. Na leo tutakwenda kuifanya kazi ambayo itasababishia amani kubwa, nasi tukaishi kwa amani, kwa sababu sitokuwa na maumivu yoyote moyoni, lakini pia sitokuwa na kinyongo na mtu yoyote yule.
一位宾，可路上出了一些，
Sasa wakati huo katika upande wa pili kwa Long Che akiwa sambamba na binti, walikuwa wakizidi kuzungumza zaidi na zaidi.
来到了，汇报一下我现在的情况。
这个人是谁啊？你们现在住在哪儿？
不该问的就不要问，你忘了复兴社的纪律了？
Binti anamwambia kwamba naamini katika swala kama hili litakwenda kutimia kwa 100%.
有什么需要，
Sasa kwanza haijajulikana ni swala gani na lipo katika mazingira gani, bado haijaweza kufahamika, lakini tunapozidi kusonga mbele zaidi tutakwenda kujua zaidi mambo gani yanakwenda kutokea.
我通知你。
Sasa binti kakutana na jamaa, anataka kumwambia nini, anataka kumshirikisha lipi, nayo mambo ambayo anataka kuweza kuyakamilisha vipi, atakwenda kukamilikaje, bado ni maswali ya kujiuliza mimi nawe. Ikiwa ni mwisho katika sehemu ya 20 na 33, twende sambamba katika sehemu ya 34 tujue ni yapi yanakwenda kujiri na mambo gani yanakwenda kutokea zaidi na zaidi, sambamba na Mekidijo mitamboni. Sina la ziada, twende sambamba katika sehemu inayofuata zaidi. Ciao.
仇敌未灭，誓不卸甲，征途漫漫战漠沙。